Yes, kama kawaida bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Mpira ndio umekwisha, dakika 90 zimemalizika kati ya timu ya TP Mazembe pamoja na Young African, na kama ulivyosikia na kama ulivyoona, kama ulibahatika kutizama soka leo bwana ya Yanga wameubeba ule usemi kwamba kwa Mkapa atoki mtu baada ya mtani wao au ndugu yao wa karibu jana kuchezea kichapo cha goli 2 kwa nunge aka 0, ambayo leo Yanga wamebahatika kumfumua TP Mazembe goli 3-1, kitu ambacho watu wengi walikuwepo wanatarajia kuona hivyo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii na kila mmoja anakuwa anazungumza ya kwake, lakini mwisho wa picha dakika 90 zimeongea na dakika 90 vile vile zimeonyesha nani ni nani. Kwa mantiki hiyo sasa, Yanga wanakuwa ni mtu wa tatu katika mashindano hayo ambayo atakuwa na pointi zake tatu. Wa kwanza katika msimamo huu ambao katika kombe la shirikisho, wa kwanza ambaye anaongoza ligi hiyo kwenye makundi hayo, kama kawaida inavyoonyesha hapa, Yanga atakuwa ni mtu wa tatu. Pia Simba bwana, jana badala ya kuchezea kichapo hicho, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea yanafanyika katika mlolongo wa kujiandaa dhidi ya timu ya Azam, kwa sababu Simba watarejea katika ligi kuu ya Tanzania bara, watacheza na Azam. Okay, nilikuwa najaribu kuperuzi peruzi hapo ili nikuweze kukuhesabia vizuri kabisa katika kombe la shirikisho Afrika msimamo, kundi D. Yanga ndo hapo kundi D ambao wa kwanza ana huyu US Monastir, Monastir ndo atakuwa mtu wa kwanza, alafu wa pili ni TP Mazembe ambaye michezo miwili ana magoli mawili, ana magoli matatu, ana pointi tatu, no, ana pointi tatu ambaye US Monastir wao wana pointi nne, alafu wanaofuata ni TP Mazembe ana pointi tatu, alafu watatu ni Yanga ambaye naye ana pointi tatu. Mwisho kabisa wa Bamako hawa ni Bamako ndo ambao wao wana pointi moja. Kwa hiyo hilo ni kundi D kama kawaida. Kama ulikuwa umeangalia ball position bwana, ambaye full time hapa ilikuwa inaonyesha ball position Yanga na 51, TP Mazembe 50 na 49, yellow kadi 1 kwa 1, alafu follow ambaye 11 kwa TP Mazembe, 13 kwa Yanga, offside 3 kwa Yanga, TP Mazembe moja, alafu kona TP Mazembe wamepiga kona tisa, Yanga wamepiga kona tatu, alafu imeweza kucheza shot on target ni 17 kwa 14. Huu ndio mchezo wa leo. Mwisho wa picha, Yanga akawa anaibuka kidedea kwa kufunga magoli matatu. Magoli yameshindwa na nani? Goli la kwanza dakika 7 tu Mudasiri Musonda ndo ambaye ameshinda goli la kwanza dakika ya 7 tu, afu dakika ya 11 Mudathir Yahya naye akaja kupata goli la pili, huku Alex Ngonga huyu dakika ya 80 anaipatia TP Mazembe goli la kufuta machozi. Baadaye Tuisila Kisinda dakika 90 na hiyo anakuja kushinda goli la tatu. Kisinda leo ameshinda bwana. Okay, mi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Endelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukutane siku kama ya leo. Goodbye. Yes, kama kawaida bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Mpira ndio umekwisha, dakika 90